Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi mdau wa habari? Karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama ilivyo ada, sisi kabla ya yote tunakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe, bado ni good time ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Gumzo kubwa mitandaoni right now huko Instagram ni video ambayo ameposti ALIKIBA kwenye ukurasa wake, video inamuonyesha akiwa na moja ya ma DJ maarufu hapa nchini Tanzania, naye si mwingine ni DJ JOOZY. Sasa video hiyo imekuwa gumzo kwa muda mfupi tu, nikitazama ni kama bado ina dakika 15, lakini tayari imetazamwa na watu wengi na kuna comment nyingi sana ambazo zimemiminika kwenye video hii. Nadhani unajiuliza why hii video inaenda viral? Kwa nini sana watu wanazungumza kitu gani kwenye comment ya hiyo video clip ambayo ALIKIBA ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram? Kama tunavyojua, ALIKIBA ni msanii ambaye miaka yote amekuwa akifanya muziki wake kwa uweledi na ni msanii ambaye amekuwa akiweka wazi kwamba licha ya kwamba anafanya muziki wa kidunia, ila ni mtu ambaye anamheshimu sana muumba wake. Hapa anamaanisha Mwenyezi Mungu, na kamwe hataki kufanya vitu vinavyopingana na dini yake ya Kiislamu. Kwa hiyo hivyo imani yake inamfanya siku zote kufanya muziki wake katika kuzifuata nyanja za Mwenyezi Mungu. Makampuni mbalimbali yamekuwa yakijitokeza kutaka kufanya kazi na ALIKIBA kama balozi wao, lakini kumekuwepo na ugumu kwa sababu ALIKIBA amekuwa mtu ambaye anachagua kampuni za kufanya nazo kazi, ikiwemo kwenye upande wa vinywaji. ALIKIBA amekuwa akizikwepa sana kampuni ambazo zinauza bia, pombe. Amekuwa mtu ambaye mara kwa mara anaulizwa about kwa nini hataki sana kuhusika kwenye madili na kuweka wazi kwamba hapendi sana kufanya madili hayo kwa sababu imani yake inamfunga sana kufanya hayo madili ya mambo ya vilevi. Lakini sasa video iliyopostiwa leo kwenye ukurasa wa ALIKIBA imewa surprise walio wengi, na naona comment ni nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram wa wadau wakijiuliza imekwaje. Kama nilivyokuambia, nadhani mwenyewe mwanzoni umeona teaser likimuonesha akiwa na DJ JOOZY na dada mwingine pale nyuma ambaye sikuweza kumtambua kwamba ni nani. Lakini kama umeitazama vizuri video mpaka mwisho, watu wengi wanaassume kwamba itakuwa ni promotion ya vinywaji ambavyo vinywaji hivyo vinatoka kwenye kampuni ya Castle Lite, ambapo Castle Lite ni kampuni maarufu wauzaji wa bia hapa nchini Tanzania. Sasa hii imesababisha taharuki kubwa kwa mtandaoni, watu wanajiuliza inakuwaje? Ni kweli kwamba ALIKIBA anaenda kuwa balozi wa bia au Castle Lite wamekuja na kinywaji cha aina nyingine ambacho ndicho anampa ubalozi ALIKIBA? Hayo ni maswali ambayo yanawajaa walio wengi huko mitandaoni. Comment ni nyingi sana kwenye page ya ALIKIBA baada ya muda mfupi tu kuposti video hii kwenye ukurasa wake. Castle Lite kama nilivyokueleza ni moja ya kampuni kubwa hapa nchini ambayo inafanya biashara ya kuuza bia, lakini pia ni wanaendesha burudani mbalimbali hawa Castle Lite. Sasa hili teaser la kibabe kwelikweli, tarehe 11 na saa 8, tune in castlelight.co.tz. Kuna jambo jipya sana ambalo utalipokea kutoka kwao. Maswali ni mengi kwelikweli kwenye ukurasa wa ALIKIBA kutoka kwa mashabiki wakijiuliza ni deal gani hili, ni bia au imekuwaje? Nimepitia pitia pale nimeona kuna shabiki mmoja amecomment, mimi nilijua tu ALIKIBA hawezi kutoboa kwenye hili. Kupitia ukurasa wa ALIKIBA baada ya kushare video hiyo ameandika kaa karibu na ufunuo bora zaidi mnamo Agosti 11 saa 8 mchana, lighten up, alafu akatagi STR9 up vibes hashtag King Kiba. Hivyo ndivyo ALIKIBA alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo video clip. Sasa baada ya ALIKIBA tu kuposti hivyo, wapenzi wa burudani walianza kutoa maoni yao kwenye video hii ambayo ALIKIBA aliposti kwa Instagram kwenye upande wa comment. Naomba nisome comment kadhaa za wadau ambao walitoa maoni yao hapa. Kuna mmoja ambaye yeye alisema King Kiba kwenye bia, akacheka alafu akaweka emoji za fire. Lakini kuna mwingine hapa naona yeye ame comment hivi, Kiba umefulia au Imani imepungua, sijakuzoea wewe kabisa kwenye mambo ya bia. Hivyo ndivyo alivyo comment huyo mwingine kidesign kama anashangazwa kuona Alikiba this time na amehusika kwenye swala nzima la Castle Lite. Kama nilivyokuambia hapo before, yawezekana Castle Lite wakawa wamekuja na products zingine au wakawa wamekuja na aina nyingine ya kinywaji ambacho labda hakina alcohol na Alikiba akawa amekubali kuweka sign ya kusimama kama balozi. Lakini kwa kuwa wanafahamika kwamba Castle Lite ni wauzaji wa bia, ndio maana mashabiki wengi wanamjaji Alikiba kwenye upande wa comment wakijiuliza inakuwaje, kipi kimetokea, mbona Alikiba hakuzoeleka kwenye his deal, imekuwaje amekubali kusign deal na Castle Lite? Kuna anaandika kusemaje, yeye yeah, anashangaa alafu akaweka mikono juu. Naona kuna comment ya jamaa mwingine hapa anasema mwaka huu tutaona mengi sana kutoka kwa King Kiba. This time kaamua na yeye kujiunga kwenye bia, ni mwendo wa pati mfululu hadi wamuombe msamaha. Wamezoea tunawaachia hadi madil kadhaa, lakini this time Alikiba ameamua kuchafukwa kweli kweli. Kwa hiyo hatuachi chochote kinachoitwa fedha, tunapita nacho. Mungu tutakutana naye mbinguni. Hivyo ndivyo alivyoandika huyu. Naona kuna shabiki moja yeye huyo ameandika nilijua tu kwa Diamond West Boa mwenzako amesha anga Kigoma, alafu akacheka. Naona huyu mashabiki wa King wamemvamia kwelikweli na kumtolea maneno machafu kwa sababu kidesign kama comment yake haijaendana na kile ambacho kimewekwa kwenye ukurasa wa Alikiba. Comment ni nyingi kwelikweli. Wadau wengi wamejitokeza hapa kujiuliza ni kipi kinachoendelea huku kwenye ukurasa wa Alikiba. Kuna nini haswa? Kuna huyu ambaye yeye naona hapa amesema mdogo wangu Ali, umeanza lini mambo haya? Ni kwenye upande wa comment. Of course comment ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Alikiba baada ya kuposti hiyo video, lakini kama nilivyokuambia, baadhi ya mashabiki wanahoji imekuwaje Alikiba ameonekana kwenye masuala tena ya bia, mbona hawajamzoea hivi? Miaka mingi iliyopita Alikiba aliwahi kuja na kinywaji chake kinachoitwa Amofire, lakini mwaka juzi pia Alikiba alitangazwa rasmi kuwa balozi wa Powerhouse, na vinywaji vyote hivi ambavyo Alikiba amewahi kuvipromote ni vinywaji ambavyo vilikuwa vina zero alcohol, ni vinywaji ambavyo vilikuwa havina asilimia za vilevi ndani yake. Kwa hiyo Alikiba ni msanii ambaye always amekuwa akituambia kwamba yeye yuko mbali sana na watu ambao wana promote mambo ya kulewalewa, hayataki. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anasimama na imani yake na hata siku moja afikirii kumkosea Mungu wake na kwenda kuchukua pesa kisa kupromote vinywaji vyenye alcohol. Sasa this time imekuwaje? Watu wanajiuliza. Hayo ndio maswali ambayo watu wanajiuliza sana mitandaoni. Kipi kilichotokea? I don't know. Lakini ukweli wa kwamba Alikiba na Castle Lite wameingia kwenye mkataba wa kupromote pombe bado halijawa official, kwa sababu hii ni teaser tu ambayo imekuwa posted kwenye account ya Alikiba, na tunaambiwa kwamba tarehe 11 saa 8 mchana nadhani ndo jambo litatambulishwa rasmi kupitia website ya castlelight.co.tz. So tusubiri mpaka siku hiyo ya tarehe 11 tuone ni yapi yatakayokuwa yakijiri kwenye website ya Castle Lite. Kubwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea videos mbalimbali kutoka kwetu pindi unapokuwa na any news, na hiyo tarehe 11 tutakuwa macho kwelikweli kuhakikisha tunakusogezea hii news ili tujue inakuwaje. Alikiba akaanza kuwa balozi wa bia au vipi? Ametuambia tukae mkao wa kusubiri kwa jambo kubwa tarehe 11 saa 8 mchana. Nadhani labda wewe saa 8 mchana utakuwa na mitikasi mbalimbali, kwa hiyo sisi kwa nafasi yako tutahakikisha tuko macho kodo kule kwenye website ya castlelight.co.tz ili tujue ni kipi ambacho watakachukua wakituambia ambacho wamefanya na Alikiba. Lakini kama tunavyojua DJ JOOZY ni mmoja kati ya ma DJ wakubwa sana, wadau wa kutoa burudani kwa wananchi. Unapoingia klabu yoyote ambayo DJ JOOZY yupo kwenye mitambo, naamini kama utikisi kichwa basi utatikisa kiuno, kama sio kiuno basi utatikisa mguu, na kama sio hivyo basi utatikisa hata kidole kwa kuashiria kwamba burudani inakuingia kwelikweli. Tarehe 11 saa 8 mchana, tune in castlelight.co.tz. Jambo gani kati ya Alikiba na Castle Lite? Stay tuned pia kupitia Mino TV, subscribe YouTube channel yetu for more update. Tunasubiri hapa hapa tuendelee kuona ni yapi atakayokuwa yakijiri siku hiyo ya tarehe 11 mwezi huu mwaka wa 2023. Je, swali linabaki, Alikiba anaenda kuwa balozi wa bia pale Castle Lite au inakuwaje? Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, like video yetu na kushare kwa wana wengi ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,